Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unavyoambiwa baada ya timu ya soka inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania, yaani mabingwa watetezi wa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara Simba Sports Club kupokea kichapo kitakatifu kutoka kwa Tanzania Prisons, ambapo tulishuhudia siku ya jana Simba Sports Club waliweza kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika mzunguko wa sita na waliweza kupoteza katika uwanja Nelson Mandela baada ya kufungwa bao 1-0. Lakini tuliona mchezo ulikuwa ni mzuri na kila mtu amekuja na maswali yake na kila mtu amegundua nini kimetokea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ukiangalia siku ya jana tuliona wachezaji kama 7 wa Simba waliweza kumisi katika kikosi hicho cha Simba Sports Club. Sasa unavyoambiwa moja ya wasemaji wa klabu ya soka Simba anayefahamika kwa jina la Haji Manara ni msemaji ambaye ana mwembwe sana na anajiita yeye ndiye msemaji namba 1 Tanzania nzima kwa upande wa vilabu. Sasa unavyoambiwa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuchafua hali ya hewa hususan kwa vile vinavyoendelea katika klabu ya soka ya Simba, kwa sababu siku ya jana tulishuhudia mchezaji Bernard Morrison akichezewa faulo ndani ya boksi. Ni faulo kama mbili hivi aliweza kuchezewa na zote ilistahili penalti, lakini mwamuzi hakuweza kuona makosa hayo. Lakini kwa upande wa Haji Manara ameweza kuja na maneno yake kuhusiana na Bernard Morrison kuchezewa rafu na kisa kunyimwa penalti Simba Sports Club. Sasa unaambiwa ameweza kuposti video clip ikizionyesha zile rafu Morrison alizochezewa ndani ya boksi na zote walistahili penalti. Sasa unaambiwa ameandika caption inavyosema hivi: hivi ulishawahi kujiuliza kitendo hiki kingetokea upande wa FC Malalamiko leo nchi ingekuwaje? Makala ngapi zingeandikwa? Redio wiki hii pangefananaje? Huku mitandaoni uchambuzi ungekuwa vipi? Yaani ni maswali Haji Manara anaulizwa, na akasema na je, TFF na bodi ya ligi ingesemwa kwa kiwango kipi? Lakini kwa Simba tulivyo tunatambua hizo ni human errors, yani akimaanisha kwamba ni makosa ya kibinadamu, no matter what, yani hata iwaje, ila tunaweka akiba hii isije tokea hayo makosa kwa wengine, zije ziandikwe makala milioni milioni. Simba tulieni, ubaki kwa nguvu mno kama bingwa. Yani akimaanisha kwamba mashabiki watulie na Simba watarudi kama mabingwa. Pia haikuishia hapo, akaweza kuandika tena kitu kingine Haji Manara na kusema kwamba makosa ya kibinadamu kabisa na haya tunayafanya, tuseme lolote baya kwa nchi yetu, tunaelekea kufanya makosa, kumeumbwa binadamu. Bro show me, walau wiki hii hatutasikia habari za kuimbwa wimbo wa taifa lingine. Chonde chonde wanasimba, msilalamike kokote, sisi tunajua hizo ndizo human heroes, tumefungwa na hii sehemu ya mchezo. Hayo ni Haji Manara akikubali kwamba Simba wamefungwa na hiyo ilikuwa ni hali ya kimchezo, lakini kwa upande mwingine ameweza kusema kutokana na yale makosa yaliyotokea basi wana Simba wasilalamike, na amedai kwamba kuna timu inaitwa Malalamiko FC, wao ingekuwa imetokea kwa upande wao basi wangeweza kuhangaika huku na huku na makala kibao zingechapishwa kuhusiana na kitendo hicho. Lakini tumeshuhudia vile vile Haji Manara aliweza kuposti picha ya video clip ikionyesha wachezaji wa Yanga, yani mechi ya Yanga na Kagera Sugar ile ya robo finali ya kombe la Ngao ya Jamii, ambapo tulishuhudia Yanga waliweza kupata penati ambapo mchezaji alichezewa nje ya box, lakini mwisho wa siku ikawekwa penati. Lakini ameweza kumbushia na kusema kwamba tukio hili likitokea kwa upande wa pili basi malalamiko yasitokee, kwa sababu hayo ni makosa ya kibinadamu, akimaanisha refa anayechezesha ni mwanadamu. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kutokana na kipigo cha Simba siku ya jana ni nani anastahili kulaumiwa? Tuambie katika session ya maoni, na unaongelea vipi kuhusiana na waamuzi kunyima wachezaji kuwanyima Simba penati? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.